Akizungumzia ubunifu, Mzee Msigwa amesema kwamba imechukua miaka 2.5 kuvumbua mtambo huo, huku lengo kuu likiwa ni kuunga mkono jitihada za serikali ya uchumi wa viwanda, na kwamba ili kufikia lengo lake la kuwasaidia Watanzania kiteknolojia, anaomba serikali imwezeshe vifaa ili akamilishe ubunifu wa mashine ya kubangua korosho, mashine ya kuvuta maji zaidi ya kilomita 20.
Chukua karibu miaka 2 kwa sababu ya ziki ya fedha, lakini maximum ilikuwa ni ya kutengeneza miezi 6 tu kama ningalikuwa na uwezo, lakini nilichukua miaka 2 kwa sababu nilikuwa natengeneza, nafika mahali naishiwa vijisenti, basi nitafute tafute ndio nije ni huyu mashine niko katumia aliko nipa mwalimu kamechoka kabisa kabisa, nako ndio kamesaidia kufanya mashine ichukue muda mrefu. Kwa hiyo nikapata vifaa, mashine nzuri za kuweza kunirahishia kuchonga vipuli cha aina hii, kufanya hii, mashine za welding nazo, lakini mashine za kunisaidia milling mashine, lathe mashine, drill mashine, shaper mashine.
Awali wakitoa maoni kuhusu ubunifu huo, baadhi ya viongozi wa kiroho waliofika kushuhudia uwezo wa mtambo huo wakati ukifanyiwa majaribio ya kunyanyua magogo yenye uzito wa zaidi ya tani 20, wamesema kwamba karama hiyo haipaswi kupotea kirahisi, hivyo serikali ione umuhimu wa kumlinda na kumsaidia mzee huyo.
Imewahi kuonekana kwenye vyombo mbalimbali huko Ulaya ikifanya kazi kama hizi, lakini kwa mara ya kwanza teknolojia hii imeanza sasa kuvumbuliwa ndani ya nchi yetu kupitia Mzee Msigwa kwa namna ambayo mimi nimeshangaa, lakini nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itupie macho kwa watu wa aina ya pekee kama.
Ninaona mzee kama huyu tunahitaji watu ama apate, serikali msaidie apate angalau watu wachache wa kuweza.
Nao baadhi ya wakazi wa mji wa Njombe ambao wamekuwa wakiunga mkono jitihada za Mzee Msigwa, akiwemo Frank Msuya na kijana Peter Kayombo, wamesema teknolojia ya mzee huyo iboreshwe zaidi ili mitambo hiyo ianze kuzalishwa nchini badala ya kutuma fedha nyingi kununua mataifa yaliyoendelea.
Teknolojia hii ikiboreshwa, maanake kuna fedha nyingi sana tutaokoa kwa kununua mitambo kama hiyo, kwa sababu mitambo kama hiyo inahitajika sio tu kwenye magogo, hata kwenye majengo mbalimbali ya magorofa na nini, mitambo hiyo.
Na huwezi kuona hichi kitu mahali anachokifanya yeye kinatoka kwenye kichwa chake, na yeye anakuwa na lengo la kutatua matatizo yanayowakuta watu katika utendaji wa kazi.
Mbali na mtambo huo, mzee huyu pia aliwahi buni mashine ya kupanda na kuvuna mazao miaka 1980 iliyomfanya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kulazimika kukutana naye. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Emmanuel Mkulu, EATV saa 1.